Wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zanguni Waislamu wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutoa tarjama, tafsiri ya khutba ya Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdali, Allah amhifadhi. Anwani ya khutba yake inasema: Je, unajijua ulivyotajwa ndani ya Qur'ani? Je, unajijua ulivyotajwa ndani ya Qur'ani? Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika si vinginevyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemshushia neema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam neema ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala analithibitisha hilo aliposema, na hakika si vinginevyo, Qur'ani ni ukumbusho wako na ukumbusho wa watu wako, na mtakuja kuulizwa. Qur'ani ni ukumbusho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni ukumbusho wa watu wake, na mtakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha waja wake ambao ndio sisi kwa kututeremshia kitabu chake, maneno yake ambayo ni Qur'ani tukufu, kama vile ambavyo alivyothibitisha katika kitabu chake ya kwamba bila ya shaka tumekushushieni kitabu ambacho kina utajo wenu, ambacho kina ukumbusho wenu. Hivi hamzingatii? Hivi hamna akili? Ndugu zanguni Waislamu, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwa fadhila kubwa kabisa za Qur'ani tukufu ya kwamba yule ambaye atakayefungamana na Qur'ani, atakayeshikamana na Qur'ani, aelewe ya kwamba Qur'ani ni sababu ya yeye kuokoka na fitna mbalimbali. Mtu yoyote ambaye atakayefungamana na kushikamana na Qur'ani ajue ya kwamba ataokoka na fitna mbalimbali na atajinasua na mitihani mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, anasema mwalimu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ya hii Qur'ani, hakika ya hii Qur'ani ni kamba, ncha yake, ncha nyingine ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ncha nyingine ipo katika mikono yenu nyinyi waumini. Basi shikamaneni na Qur'ani, fungamaneni na Qur'ani. Hakika mtakapofungamana na Qur'ani, tambueni ya kwamba hamtopotea kamwe. Mtakapofungamana na Qur'ani hamtopotea kabisa, wala hamtoangamia. Mtakapofungamana na Qur'ani hamtopotea wala hamtoangamia. Enyi waumini, tutambue ya kwamba katika kuisoma Qur'ani tukufu ama kuisoma Qur'ani tukufu ni ibada. Huenda baadhi yetu hatutambui, lakini tutambue ya kwamba kusoma Qur'ani tukufu ni ibada kama ibada zingine. Lakini pia katika usomaji wa Qur'ani inahitajika moyo kuwa hadhir, moyo kutulizana. Na alama za moyo kutulizana, ndugu zangu Waislamu, ni kule kuizingatia Qur'ani. Qur'ani inaposomwa inatakiwa mimi na wewe tuizingatie, mimi na wewe tuwe tuna tafakari, na sio Qur'ani inasomwa halafu sisi hatuna habari, tunapiga stori, kwani hivyo ni jambo ambalo lisilotakikana kabisa, ndugu zangu Waislamu. Yenye waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwa mambo muhimu kabisa yatakayomsaidia Muislamu kuizingatia Qur'ani ni mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa ni kuitakasa nia yake. Unapoisoma Qur'ani, unapoisikiliza Qur'ani, inatakiwa uitakase nia yako. Fanya kitendo hicho kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisome kwa ajili ya pesa, usisome kwa ajili ya sifa, usisome kwa ajili ya kunyoshewa vidole na watu wakusifie. Hilo ni jambo la kwanza, takasa nia yako katika usomaji wa Qur'ani. La pili, ndugu zangu Waislamu, Katika kuizingatia Qur'ani, miongoni mwa mambo yanayopelekea Qur'ani uizingatie ni kuihudhurisha nafsi yako, kuhudhurisha moyo wako na kuepusha moyo wako na yanayokushughulisha moyo. Qur'ani inaposomwa basi tulia, isikilize kwa umakini. Yale yote ambayo yanayokushughulisha achana nayo, kuwa makini na kuisikiliza Qur'ani, kwani kufanya hivyo kunapelekea uizingatie Qur'ani. Lakini kama Qur'ani inasoma huna habari, umeshika yako, unajishughulisha na mengine, matokeo yake ni kwamba hutoweza kuizingatia Qur'ani kama vile ambavyo inavyotakikana. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu ambalo linapelekea mtu kuizingatia Qur'ani ni mtu atenge muda maalum, muda mzuri wa kuisoma Qur'ani. Lakini katika muda mzuri kabisa ni usiku wa manane. Amka japo saa 7, amka japo saa 8, amka japo saa 9. Tenga muda wako kwa ajili ya kuisoma Qur'ani, kwani utakapoisoma Qur'ani ndani ya muda huo ambao mwili wako una nguvu, akili yako ina nguvu ya kupokea, inakuwa ni sababu ya wewe kuizingatia Qur'ani. Miongoni mwa mambo yanayopelekea mtu kuizingatia Qur'ani ni kuisoma kwa sauti ambayo masikio yanasikia. Wewe usome, masikio yako yasikie, lakini pia moyo wako ufahamu, moyo wako ujue kile ambacho unachokisoma. Na ndio maana baadhi ya watu wanashindwa kuathirika na Qur'ani kwa sababu wanasoma lakini hawajui kile ambacho wanachokisoma. Kwa hivyo katika vitu vinavyopelekea mtu aizingatie Qur'ani ni aisome Qur'ani hali ya kuwa masikio yake yanasikia na moyo wake unafahamu kile ambacho anachokisoma. Lingine, jambo la tano ni mtu ajipime dhidi ya yale anayoyasoma na kuyasikia kunako yale anayoyasema na kuyafanya. Jipime. Unasoma Qur'ani inakuonya, Qur'ani inakupa nasaha, Qur'ani inakueleza hivi na vile. Jipime, je, unakwenda sambamba na vile Qur'ani inavyokufundisha? Qur'ani imekuelimisha jambo fulani, je, upo sambamba na jambo hilo? Qur'ani imekukataza jambo fulani, je, unaepukana na jambo hilo? Utakapofanya hivyo inakuwa ni sababu ya wewe kuizingatia Qur'ani tukufu. Ndugu zanguni Waislamu, Sheikh anaendelea kusema yoyote ambaye anaisoma Qur'ani, katika vitu ambavyo vinavyopelekea aizingatie Qur'ani ni pale ambapo atakapoipitia aya, atakapoisoma aya akahisi kitu katika moyo wake, basi airudie rudie ile aya, airudie rudie mara kwa mara, mara nyingi aya hiyo, mpaka pale ambapo athari yake itakapothibiti katika moyo wake. Kuna aya zingine unapita zinakuliza, zinahuzunisha, zinakupa nasaha. Basi katika vitu ambavyo vitakavyokupelekea uizingatie Qur'ani, aya za namna hiyo basi soma mara kwa mara ili uweze kuathirika na kuizingatia zaidi Qur'ani. Sheikh anaendelea kusema, imepokelewa kutoka kwa mwema ambaye amepita, jina ambalo anajulikana nalo ni Al-Ahnaf ibn Qais, miongoni mwa wema waliopita. Siku moja alikuwa amekaa ametulizana na akitafakari kunako kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, bila ya shaka tumekuteremshieni nyinyi kitabu, ndani yake pana utajo wenu, mmetajwa, mmekumbushwa ndani ya kitabu hicho. Alipokuwa akitafakari, akapita katika maneno mengi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa maneno hayo ni Allah akiwasifu waumini na kueleza sifa zake. Miongoni mwa hayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, miongoni mwa wacha Mungu wana sifa ya kulala kidogo usiku na pia mchana wanafanya istighfari sana. Alifika katika aya hii kwa sababu kapita aya nyingi, lakini kila akipita katika aya anasema hapana, mimi si katika hawa, mimi si katika hawa. Wametajwa watu fulani, labda wana sifa fulani, anasema hapana, mimi si katika hawa. Alipofika katika aya hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya kwamba miongoni mwa sifa za wacha Mungu wanalala kidogo usiku Na mchana wanamsabih na kumtaka msamaha mno Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia na katika mali zao wametenga fungu kwa ajili ya waombaji na wale wasioomba. Alipofika katika aya hii akasema, hapana, mimi si katika watu hawa. Alisema hapana, mimi si katika hawa. Alipoendelea kusoma, alipofika katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, na wengine wamekiri madhambi yao na wamechanganya matendo yao yaliyokuwa mazuri, wamechanganya vitendo vyao vilivyokuwa vizuri na vitendo vibaya, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma. Alipofika katika aya hii ndipo akasema mimi ni katika watu hawa. Watu gani? Watu ambao wamekiri madhambi yao, lakini pia wamechanganya matendo mazuri na mabaya. Kaona katajwa hapa na akakiri kwamba yeye ni katika wao. Je, wewe upo upande gani? Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hivi sasa ndo wakati wetu. Haya maisha tuliyokuwa nayo ndiyo maisha yetu sasa hivi. Wamepita wakupita, na sisi ndo wakati wetu. Itafika muda na sisi tutaondoka. Sasa huu ndo wakati wetu, tujipime. Jipime mimi na wewe, ipime nafsi yako kunako Qur'ani, ipime nafsi yako kunako Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema ya kwamba bila ya shaka wamefaulu waumini ambao katika swala zao ni wanyenyekevu. Jiulize, wewe ni mnyenyekevu katika swala? Je, wewe umetajwa hapo? Wewe ni mnyenyekevu? Swala zako ni za kulipua lipua? Swala zako ni inama inuka ondoka? Je, swala zako unatekeleza kama vile ambavyo Uislamu unavyokutaka? Je, unajua dua zote ndani ya swala namna zinavyosomwa, ama swala zako ni za kiujanja ujanja? Jiulize la kwanza. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na miongoni mwa sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wana sifa ya kutembea katika ardhi kwa utulivu, hawana mbwembwe nyingi, hawatembei kwa majigambo katika ardhi yake. Lakini pia pale ambapo wanaposemeshwa na wajinga, wanasemwa vibaya na wajinga, wao ni amani. Wao kazi yao kusema amani, hawana mambo mengi, hawana mambo mengi, wanapuuza. Jiulize, wewe ni katika wao? Umetajwa hapa, una sifa hiyo, una maringo katika ardhi. Je, wewe unawapuuza wajinga ama wewe unawapatiliza wajinga na kujiona kwamba wanaweza kupambana nao? Jiulize, umetajwa hapa. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zingine anasema, muombeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe. Je, wewe ni katika wao? Je, unamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala ama unajiona ya kwamba wewe ndio bingwa? Mimi na wewe ni wakosaji, tunakosea kila uchao. Je, mimi na wewe tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha? Allah kataja hapa. Je, mimi na wewe tujiulize, tupo katika aya hii tumetajwa? Je, tunamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala? Jiulize ndugu yangu Muislamu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wacha Mungu, wale ambao wanafanya wema, wanafanya mema, wanafanya mazuri. Allah yuko pamoja na wacha Mungu. Mimi na wewe tuna sifa ya ucha Mungu? Tujiulize, una sifa ya ucha Mungu kweli? Nafsi yako unaijua sifa ya ucha Mungu unayo? Sifa ya wema unayo? Lazima ujiulize ndugu yangu Muislamu. Ewe Muislamu, Allah pia subhanahu wa ta'ala anasema, niombeni mimi nitakujibuni, niombeni mimi nitakujibuni. Jiulize, wewe unamuomba Allah ama unaomba majini? Unaomba makaburi? Unaomba masharifu wa mchongo? Unaomba wakina nani? Jiulize, mimi na unaomba nani? Au unaomba mashaitani? Unaomba mizimu? Allah anasema niombeni mimi nitakujibuni. Jiulize, je, ni katika hawa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ama una tunguli zako ambazo unazoziomba? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, msile riba. Jiulize, je, wewe ni mwenye kujiepusha na kula riba? Je, wewe unakula riba? Jiulize, umetajwa hapa, upo ndani ya aya hii, unakula riba? Ndiyo, achana nayo. Hauli riba, mashallah, endelea kula, kuwa katika hali hiyo ya kutokula riba. Pia Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ama wanaofanya hasadi watu kunako yale ambayo aliyowapa, Je, wewe ni katika mahasidi? Unamuonea mwenzako gele, mwenzako ana mali, mwenzako ana elimu, mwenzako ana cheo, unatamani cheo kimuondokee, unatamani elimu imuondokee, unatamani mali zimuondokee. Je, wewe ni katika wao? Wewe ni mtu ambaye una kisokoro kwinyo? Jiulize, una tabia hiyo? Mwenzako ana Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia, basi pambana na wewe, Allah atakufungulia. Lakini sio wewe Allah akakujalia kitu fulani na mwenzako kakuzidi, basi unatamani mwenzako akose kitu kile. Una sifa ya hasad? Jiulize na jipime ili uweze kuwa si katika watu hawa. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lakini mashetani wamekufuru, wanawafundisha watu uchawi. Jiulize, je, wewe ni katika hao wachawi? Je, unakwenda kuwasumbua watu vitandani usiku, wewe ni katika wachawi? Je, wewe unakwenda kwa wachawi kujifunza uchawi? Lazima ujiulize. Sheikh akamalizia kwa kusema ya kwamba pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ewe nabii, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wa waumini washushe shungi zao, wavae jilbabu zao. Hilo litapelekea wajulikane kwamba ni waumini tofauti na waliokuwa waumini. Jiulize, ewe mwanamama, unavaa jilbabu? Jilbabu ya kisheria unavaa ama ni ujanja ujanja? Jiulize we baba, je, familia yako inavaa jilbabu la kisheria, vazi ambalo linampa heshima mwanamke? Lazima ujiulize, je, familia yako ipo katika hali gani? Na kama haipo katika hali hiyo, je, upo tayari kuirekebisha familia yako iweze kuvaa jilbabu ya kisheria? Kama haupo tayari, tambua ya kwamba utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, umetajwa wapi katika hivi nilivyoeleza? Je, wewe umetajwa wapi? Tafakari, zingatia na chukua hatua ili uweze kuwa katika wema na kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tafsiri fupi kabisa ya mwalimu na shekhe wetu Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdali. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.